Naam, hayo yakijiri, jamaa mmoja amedungwa kisu na kufariki baada ya kuzozana na mwenzake kuhusiana na matokeo ya mechi ya ligi kuu ya Uingereza siku ya Jumamosi. Haya yanajiri baada ya wawili hao ambao ni binamu kujiburudisha na kufurahia pombe inayodaiwa kuwa haramu katika sehemu ndogo inayouzwa pombe hiyo kabla ya kisa hicho kutokea mwendo wa saa 12 jioni. Steven Mathia Njoroge alidungwa kisu na James Mbugua walipozozana kuhusu mechi hiyo katika kijiji cha Gutwamba, kata ndogo ya Waguthu katika kaunti ya Kiambu. Walioshuhudia tukio hilo walithibitisha kuwa binamu hao walikuwa wakipigana kwa ajili ya mechi hiyo. Polisi wameanza uchunguzi wao kubaini zaidi sababu zilizotolewa na walioshuhudia.
Kulikuwa na hii sherehe ya mpira ndio walikuwa wanajiangalilia. Ikatokea tu hawakuchokosana venye watu wanasema, hawakuwa na vita hata kidogo. Ni watu marafiki, juu ni watu wa boma moja. Watu walistukia tu huyu Mbugua anaitwa Mbugua Njeri, James Mbugua Njeri. Watu wamestukia tu amemdunga huyo Mathia, anaitwa James Mathia Njoroge. Na hapo hapo Mbugua akarudi akaenda kwa nyumba akalala. Lakini inasemekana bado hata kama kutenda hii kitendo alirudi tu hapa kwa baa, lakini watu wakamtoroka. Jamaa hakupelekwa hospitali, hakufika tu casualty akadeclare ni ameaga.
Na shida ya mambo haya ni pombe haramu, pombe sumu, pombe ambayo hata serikali inajua, pombe ambayo hata wakaaji wa hapa wanajua. Na tunauliza, manake tuko na askari ambao siku hizi hata kwa kijiji chetu tuko na wao, na hakuna njia mzuri ambayo wanatusaidia na hii pombe haramu. Twauliza, hii pombe sumu inatoka wapi?
Na sasa tuzamia hili ambapo tume ya kupambana na